Yakitolewa, kinachotakiwa ni kuweza kuyafuata au kuweza kuyatekeleza yale ambayo yanakuwa yameagizwa. Taarifa kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga zimearifiwa kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi ambaye ametoa maagizo mazito kwa nyota wake wapya wawili, ametajwa Diara pamoja na Aucho. Ametoa maagizo mazito sana kwa nyota hao. Kivipi? Kwa nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea tena, ukizingatia hao ni wachezaji ambao ni wapya, wamesajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sasa tena masuala yanapokuja kwamba kuna maagizo yametolewa au kuna agizo limekuja jipya, maana yake ni kwamba watu wanakuwa wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa ili uweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea, jiunge kwa kusubscribe. Mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha au kuweza kushare na rafiki yako, mtu mwingine yote pia wa karibu, wote tuweze kufahamishana. Mambo ni mengi sana, na sasa hivi vilabu vinajiandaa, vipo kwenye maandalizi kwa ajili ya mashindano mbalimbali ambayo watakuwa na yashiriki. Kwa upande wa Yanga pia wanaendelea kuweza kujiandaa vyema kwa sababu pia wanashiriki katika mashindano ya kimataifa. Sasa nazo taarifa kutokea hapo hapo mitaa ya Twiga na Jangwani kumuhusu nyota Diara pamoja na Aucho, ambapo kwa mujibu wa taarifa yametolewa maagizo ama limetolewa agizo zito kuweza kuwahusu, na taarifa ni kwamba Yanga ambapo walikuwa wakicheza katika mashindano, walikuwa wakicheza kwenye michezo ya kirafiki pia ndani ya mazoezi dhidi ya Pan Africans. Unakumbuka ule mchezo ni kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mchezo wa awali. Sasa kocha mkuu wa klabu hiyo Nasreddine Nabi ametoa maagizo na amewataka nyota wake hao ambao wapo kwenye timu ya taifa nje ya nchi kuweza kurejea mara moja pindi tu watakapokuwa wamemaliza majukumu yao. Na nafikiri majukumu tayari walishakwisha kuweza kumalizika kwa sababu walikuwa wameitwa kwa ajili ya kuweza kutumikia mataifa yao. Kwa hiyo wamemaliza kazi ambayo walikuwa wameitiwa kule nyumbani kwao. Mbali pia na michezo ya kirafiki ambayo walikuwa wanaicheza kimataifa pia walicheza, wanakumbuka ile dhidi yao na Zanaco ile siku ya kilele cha Mwananchi, sikumbuki mpaka tarehe imeshasahau, ila ule mchezo nafikiri wengi wana ukumbuka. Yanga walipoteza kwa mabao 2-1, na pia michezo mingine ambayo iliendelea kuicheza, walicheza mchezo dhidi ya Friend Rangers, walicheza mchezo dhidi ya Manzese, hii Friend Rangers ya Manzese, lakini pia walicheza mchezo dhidi ya Pan Africans, kama ambavyo nimekufahamisha, na michezo yote hiyo waliweza kuweza kushinda. Sasa kwenye taarifa ambapo imeripotiwa kwamba michezo mingine ambayo walikuwa wamepanga kuweza kucheza kirafiki zaidi, lengo ni kuweza kujiandaa vizuri zaidi ama kuweza kujiweka vizuri zaidi kwenye huo mchezo dhidi yao na Rivers United. Na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa club ya soka ya Yanga Bwana Hassani Bumbuli amesema tayari kocha Nabi amewataka wachezaji wake wawili kuweza kurejea mara baada ya kuweza kuzitumikia timu zao za taifa. Kiungo Bwana Khalid Aucho, raia kutokea nchini Uganda, pamoja na kipa Djigui Diara ambaye amewataka waweze kurejea mara moja. Huyu ni alikuwa wanacheza mchezo dhidi ya acha niangalie hapa, alienda kucheza, ulikuwa ni mchezo kwa ajili ya kuweza kukata tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia. Na pia kama kumbukumbu ziko vizuri, walicheza Uganda walicheza dhidi ya Mali nafikiri, na zimekuja ripoti kwamba Bwana Aucho aliupiga mwingi sana, amecheza sana kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuja au ripoti ambazo zimekuja. Anasema hivi, kwa ujumla maandalizi kuelekea mechi yetu ya kimataifa yanaendelea vizuri na wachezaji wote wapo fiti, hatuna majeruhi yoyote. Na pia anasema hivyo tunaendelea mazoezi mengine Pamoja na tulikuwa tuna michezo ya kirafiki kwa ajili ya kuweza kuijenga timu zaidi. Kikubwa kocha alichoagiza ni wachezaji wake Aucho na Diara kuhakikisha kwamba wanarejea mara moja walivyomaliza majukumu yao na kuwahi kuendelea na maandalizi pamoja na wenzao, kwa maana kuweza kujiunga na wachezaji wengine. Na pia kuhusu uwezekano wa kupata mechi nyingine ndani ama ya kimataifa kirafiki kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Rivers United, amesema kwamba itategemea na maamuzi ya kocha, lakini kwa sasa hajaagiza. Kwa hiyo kocha wanamsikiliza, maana kocha ndiye bosi wa upande wa wachezaji. Na anasema pia kwa upande wa mechi ya kimataifa kirafiki hilo halipo kabisa, kwa sababu siku ni chache, haiwezekani, haitawezekana kuanza kushughulikia hasa ukizingatia wachezaji mpaka waanze kupimwa COVID-19 ili kuweza kupata kibali. Hilo litakuwa ni vigumu. Kama umelisikia, hizo ni habari za mitaani tu na lazima nasema hazina ukweli wote. Watu walikuwa wanauliza kuhusiana na kama watajaribu kucheza mchezo wa kimataifa kabla ya mchezo wa ligi ya mabingwa. Kwa taarifa ni hiyo, hakuna mchezo wa kimataifa ambao wataucheza, lakini kama kocha atakuwa na mahitaji ya kupata mechi nyingine ya kirafiki ndani, atasema ita, ila atatafutiwa, ila bado hajasema. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Wananchi, namzungumzia bwana Hassani Bumbuli. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, mambo yako safi kuelekea katika mashindano hayo ya kimataifa ambapo Yanga anayo tiketi ya kuweza kushiriki au kuweza kuiwakilisha Tanzania. Unakitazamaje kikosi cha Yanga kwa msimu huu na nafasi ambayo wanayo pia kuweza kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa? Unafikiri kikosi kimetimia au unaona kuna mapungufu gani? Wapi wameweza, wapi wamefanikiwa zaidi? Utaandika maoni yako, alafu mimi kazi yangu ni kuweza kupitia kile ambacho utakuwa umekiandika kwa ukaribu zaidi. Big up kwa Bwana Hassan Husna Hassan Husna, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Pia Chazi Shadrack, asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Daniel Mcheuka anasema Nugaz alikuwa ni, anasema Nugaz ni pengo Yanga, alikuwa na nafasi kubwa na alikuwa na shawishi mkubwa, anasema tutakukumbuka. Big up kwako. Ibrahimu Mtoni pia big up sana kwako, anasema hiyo nimeipenda sana, kiwango cha Kibwana kipo juu sana na ni vizuri kumjaribu namba tofauti tofauti awe msaada kwenye timu. Maoni yako yaandike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa sasa nakukumbusha tu uweze kujiunga kwa kusubscribe. Kuwa na wakati mwema.